Changamoto nyingine ambayo watu wengi kwenye ulimwengu wa cryptocurrency wanaipitia na hata hawajui kwamba ni changamoto ambayo wanapitia ni kitu ambacho kinaitwa sunk cost fallacy. Ni psychological problem ambayo inatokana na mtu anashikilia kitu kwa sababu ameshatumia nguvu nyingi kukijenga au ameshatumia pesa nyingi kukijenga na anashindwa kukiachilia tu kwa sababu ya energy au input ambayo ameifanya. Hatuioni tu kwenye uwekezaji wa cryptocurrencies, tunaona pia kwenye mahusiano, kwenye biashara, kwamba anaona sasa nikiacha tena kuendelea kuipa muda au nikiacha tena kuendelea kuweka pesa yangu nitakuwa nimepoteza kabisa. Kwa hiyo unakuta at the end of the day mtu anaendelea kuhold on emotionally, sio kwa sababu ya ukweli ambao unaendelea. Sasa kwenye cryptocurrency sunk cost fallacy inaonekana sana sana pale ambako mtu ananunua project fulani, na kwa kuwa alisha invest a lot psychologically, emotionally, na pia amesha invest hela yake, anasema hii coin bana itafika 10x, 100x, lakini ile coin unakuta bado haiperform vile ambavyo alitegemea itaperform, lakini yeye anaendelea kuishikilia tu kwa sababu amesha invest pesa yake na ni muda sasa amesha invest. Kwa hiyo anasema family lie, labda inaweza ikafika kule. Lakini kitu ambacho naweza kushauri ni kwamba kubali tu kwamba pesa ambayo umekwisha kuinvest, muda ambao umekaa ukisubiria huo umeshakwisha kwenda, na unatakiwa ujiulize, je, nikibaki hapa hapa, nikibaki na this project, je, nitapiga hatua mbele au naendelea kurudi nyuma?